Aisee mwanangu, tumeumia sana na Yanga.
Sasa ndio upole hivyo.
Sio pole mwanangu, yani tunaumia sana. Yanga kufungwa inawezekana, lakini sio chuma tatu alafu na timu ndogo. Azam kidogo tulisema basi bahati mbaya kama Yefu alivyotufanya. Lakini Tabora naye anakuja kupata matokeo matatu akiwemo nani pale kati kuna Aucho. Kitimu chote tumekimaliza. Tumeumia sana. Yani sasa hivi ni kama tuna msiba mkubwa Tanzania ambao hujawahi kutokea kwa wanayanga.
Unasema ni msiba mkubwa wakati tunazoea kwamba kuchanika kwa jamvi si mwisho wa maongezi.
No, hoja nielewa tena. Yanga sio ya kufungwa na Tabora goli tatu. Hii ni aibu. Mimi tutapita wapi sasa hivi wana Yanga? Wana Yanga hapa karibuni tunataka tuanze kucheza mechi za kimataifa. Sisi inabidi tuburudike, tuanze kupata kuona kikosi chetu kinapiga mtu goli tatu nne, alafu ndio tunakuja kupigwa sisi. Tunaanza kuwaza klabu bingwa, je, tutafanya vizuri? Hilo ndio linalotuumiza sisi wana Yanga. Yaani tunaumia sana. Yaani ni Yanga ni timu ambayo sasa hivi imeshatuanza kutufungua moyo, alafu tunaanza tena kufungwa. Hatuwezi kujua kama pale kwa Azam kumefanyika nini sisi. Yaani hatuelewi mpaka hapa nilipo. Yaani mimi mwenyewe nilipo nisharibika kisaikolojia.
Watu wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Simba wakati wanapoteza mlikuwa mna furaha sana, lakini baada ya nyinyi kupoteza na Tabora tumeona mashabiki wa Simba na Ahmed Ally wakaenda kula asali na mandazi na chapati. Nyinyi hata supu zikawa haziwezi kupanda tena.
Kweli kila mtu anatetea upande wake, lakini sisi tunataka kuona Simba na kaida miaka 6, 7 au 10. Yanga sisi tunachukua tu ubingwa, ndio furaha yetu. Unajua wana Yanga sisi hata utupe nini, hata umpe miera upande wa wanaume wape wanawake, yani sio starehe. Wana Yanga wanataka kuona Yanga inashinda. Yanga kila sehemu ikienda inafunga. Lakini ndugu mwandishi wa habari, Simba imekuwa mbovu, haijawahi kufungwa goli tatu na timu ya mkoani, timu ndogo. Sisi tunapigwa goli tatu na Tabora. Ana mchezaji anayemlipa milioni 10, hakuna mchezaji kama Aziz Ki. Aziz Ki mmoja tu au Max mmoja sasa sana kikosi chote cha Tabora.
Hapo kwenye Aziz Ki, Hamisa Mobetto alikuwa uwanjani na mashabiki wa Yanga mnalalama sana kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye anamalizwa na mlimbwende huyo. Wewe kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Hayo ni maneno ya utani. Sasa hapa tuongee kiutani. Mimi ninachotaka kunikiona, sijui wachezaji wa Yanga sasa hivi wanakula bata, sijui wanaachiwa kambini, hayo ni mawazo yangu. Aziz Ki mtu bali anapiga penalty na mpa kipa. Yaani hatuelewi ni nini. Yaani kama kweli Aziz Ki kawa ngono zembe mfano basi aache. Kama kawa hivyo, lakini siwezi kusema hivyo. Sielewi Aucho kanenepa sasa hivi. Yaani sijui ni kwa nini. Yaani sielewi ni nini.
Sasa wananenepa, engineer sana walipa vizuri?
Wanalipwa vizuri lakini wafanye mazoezi. Tumesajili wakina Aucho kwa ajili watupe matokeo mazuri. Siwezi kusema wachezaji wa Yanga wamekuwa wabovu. Yaani mpaka hapa hatuelewi wana Yanga ni kipi kinafanyika, ni uchawi ni wachezaji. Hatuelewi.
Hata wewe mwenyewe shetani na uelewi nini ambacho kinaendelea.
Yaani hatujui ni uchawi ni wachezaji. Tumehama pale complex. Tumehamia pale wapi?
Na leo hii asubuhi walikuwa katika uwanja wa KMC, KMC Complex pale wakiwa safisha safisha, toa mapaka pale kuhakikisha kwamba timu yenu inakwenda kufanya vizuri. Ally Kamwe alikuwa miongoni mwa akiongoza jopo la mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Unadhani kuhamia katika uwanja wa KMC mnakwenda kutibu vidonda ambavyo vipo kwenye mioyo ya wanayanga?
Tumefanya hivyo kwa kuwa pale Azam tumeamini kwamba tumerogwa. Sasa tutapoenda pale nani hapo nani KMC tutapofungwa basi tuamini ni uwezo wa wachezaji. Kwa sasa hivi sisi tunaamini wachezaji wetu ni wakubwa, wamerogwa. Sasa tutapofungwa pale KMC ndio tutajua kwamba ni uwezo wa wachezaji tumeshuka. Lakini mpaka sasa hivi nina imani kwamba pale tutapohamia ndio moja kwa moja tunaenda kuchukulia ubingwa na kila timu ikija pale itakufa. Kwa kuwa naamini bado wachezaji wangu ni wadogo, wazuri. Mtu kama Max anakimbia, Mzize bado mtoto, Baka ukuta mama wa taifa ule. Ukija ukaangalia Djigui Diarra bado ni mtoto anadaka. Kwa hiyo tukija kufungwa mara mbili tatu basi nitaamini kwamba uwezo ni wa wachezaji. Lakini kwa sasa hivi tuna imani huo ni uchawi kwa kuwa Simba na Azam ni mtu na babake pale.
Meneja habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ally alisema kwamba mkija tu katika uwanja wao ambao wa nyumbani wa KMC mnakuwa tayari mmeshafia geto, na hatimaye imetimia, mmeenda katika uwanja wa KMC. Amuoni tayari mnaenda kufia geto?
Ahmed Ally kajenga gorofa na magari kwa ajili ya maneno ya kashfa ya kuwadanganya washabiki wa Simba. Hayo ni maneno tu anawapa moyo. Yeye ndo anakuja geto kwa kuwa tunataka tuangalie mfano kama mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Popote pale, hata kama ni kwako anaweza kaja kalala na usifanye kitu. Ya, tunarudi sasa Tanzania, timu bingwa ni Young Africa. Popote pale inapotaka inafanyeje? Inaenda kutawala. Sisi tunaenda kutawala. Huu uwanja sio wa Simba, uwanja ni wa KMC. KMC ana njaa, hana hela yule, anataka yeye alipwe. Sisi tunamlipa, tunacheza mpira. Kwa hiyo uwanja sio wa Simba, uwanja wa Simba, Simba hana uwanja, Yanga hana uwanja. Sisi tunaenda pale kucheza mpira. Hamna nembo ya Simba pale. Wasitake Mediali anawadanganya. Alafu nyinyi washabiki wa Simba si mna akili timamu? Nyinyi mna uwanja, Yanga ana uwanja. Huo ni uwanja, sisi tunaenda kulipa. Kwa hiyo hawezi kutufurukuta na pale uwanja naenda kuukamata. Pale tumepiga dua, tumetoa makombo makombo, vichwa vya mapaka, uchawi, vijampo vijampo wanavyojampa pale, vyote tumefyagia. Sasa uwanja unatakaswa upya, kila kitu kimeisha, tunaenda kupata matokeo pale.
Kwa hiyo uwanja sasa hivi wa KMC tayari mpya kwa ajili ya matumizi ya Yanga.
Ye, tumeshausafisha, tumetoa, tumekutana vichwa vya paka pale. Nimekuta kichwa, mimi nilikuwa nasafisha nikaona kichwa cha paka mweusi. Sio kimetokea wapi? Ndio maana pale mtu amepigwa goli 4, yule aliyotupiga 3, yeye kapigwa 4 na Simba. KMC juzi alipigwa goli ngapi? Kumbe Simba pale wanaroga roga, nimekuta kichwa cha paka na nywele nyeusi, nywele nyeusi zile waga sio za huku. Si za huko sizitaji. Tumetoa toa vinini vijampo vijampo na jampa jampa, ule uwanja una mikosi mikosi, tumefyagia, tumeomba dua. Mwenyezi Mungu, kwa sasa uwanja umetakaswa, umekuwa mpya. Da Yanga Africa naenda kuumiliki, na timu yoyote tu kuja pale itakutana na mimi Yanga inafariki kwanza chuma 8 19. Yaani sasa hivi Max anaenda kwa mpya. Sasa ule uwanja wa kwanza sasa hivi Tanzania wenye nyasi nzuri ni KMC. Una nyasi utafikiri umepiga deki.
Kwa KMC unauzidi Azam.
Sawa, muunganisha na KMC, ule ni uwanja wa kisasa huko katikati ya jiji pale Kinondoni pale. Pale ndo kuna mawajanja pale. Tunaenda kumuua mtu pale mwanangu. Yaani Tabora mzunguko wa pili akija pale, anakuja kufa 10 mwanangu.
Na uzuri wake Tabora mnamfuata kwake sasa. Mnaenda polini.
Hata akifuatwa, hata tukimfuata kwake tu anaenda kufia kule kule. Uwanja sasa hivi utatakaswa na imani kwamba timu bingwa Tanzania ni Yanga. Tumenyang'anywa furaha tu kwa muda.
Hivi Baba Rabi ikitokea Tabora amewapasua tena itakuwaje?
Mara mzunguko wa pili. Ni sawa sana kama wewe ni mrefu afu unaambia kale katoto kafupi karefu kwa kulipo wewe, inawezekana? Hiyo ni mineno ambacho hakiwezekani.
Sawa.